Mzee.
Kwanza hongera kwa hatua kubwa kabisa.
Bwana, shukran sana, namshukuru Mungu. Ndio hivi.
Okay, kila kitu waga kina idea. Idea ya kufanya Cheka Tu Comedian Search ilianziaje na nani labda alikupa hii idea?
Idea ya Comedy Search ilianzia kwenye jukwaa la Cheka Tu Kukua. Baada ya jukwaa la Cheka Tu Kukua, tuna plan zetu. Kuna vision fulani tunayo ambayo tunatakiwa kuifikia. Ili tuifikie lazima kuna stage tupitie. Moja ya stage ambayo tuliopo sasa hivi ni ya kutanua jukwaa letu Tanzania nzima. Tunatanuaje Tanzania nzima? Lazima tuende tutafute wachekeshaji mikoa fulani, afu hiyo mikoa sasa tutajenga mizizi yetu ya kufanya jinsi gani tunaifikia kwa ajili ya wachekeshaji ambao tumewachukua mikoa hiyo. Kwa hiyo ni ukuaji. Ukuaji unaoenda kwa step. Yeah, ni step ambayo tumefikia katika ukuaji wetu basi.
Okay, mikoa ambayo umetaja iko mikoa mitano, lakini kwa nini Mwanza iwe ya kwanza?
Biologically, eh? Biologically? Hapana. Mwanza kwa nini imekuwa ya kwanza? Nadhani ni mfumo tu wa safari iweje. Sio kwamba Mwanza sijui kuna kigezo gani, ni mfumo tu wa safari ziweje, kwamba ukianzia Mwanza utaenda wapi, ukitoka hapo urahisi wa nimesahau neno la Kiingereza hapo. Nilikuwa nalitafuta.
Miongoni mwa vitu ambavyo watu walikuwa na jaji kwamba kutokuwa na jaji wa kike na mkaelezea kwamba kuna jaji wa kike ambaye mmemtaja, lakini kwa sababu za kimahusiano zake zimefanya swepo. Ni jaji gani unaweza kutajia hapa?
Kwa jina hatuwezi kuexpose kwa sababu tangu mpaka anakataa kuwepo hapa, ina maana alikuwa hataki kuwa exposed. Yaani mpaka anasema hawezi kutokana na swala lake la sasa hivi alipo kwenye mahusiano yake yamruhusu kufanya sanaa na nini, ni ya kutaka kuwa exposed. Kwa hiyo ndio maana hatukumtaja. Lakini bado tupo kwenye mchakato wa kutafuta jaji wa kike. Tunamhitaji jaji wa kike kwa sababu tunajua kuna wadada watakuja pale, alafu wakuta ni wakaka watupu, wanaweza kaogopa. Kwa hiyo tunaamini shangae Mwanza tukafika pale tuna jaji wa kike. Hamna linaloshindikana chini ya jua. Yeah.
Kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo kuna story sasa hivi ziko chini kwa chini, kuna baadhi ya watu wanakuchukulia negative, kwa nini Cheka Tu kwenye bio ya Diamond pale ipo na story kwamba ambazo tunazo Diamond pia anamiliki Cheka Tu. Watu wakiwa wanasema hivi kwamba ameuza Cheka Tu kwa Diamond, hizi story zinakukata vipi?
Hizo stories zinahitaji tuziundie kamati ambayo hii kamati itafanya kazi kwa muda wa takriban wiki 3, alafu tutapata majibu ambayo ni sahihi na tutayafikishia Watanzania, kwa sababu hizi stories sasa zimekuwa ni nyingi kiasi cha kwamba jibu la mtu mmoja halitoshi, inabidi jibu la kamati nzima, watu wakae chini wa discuss. Yeah.
Okay, pia Coy ni mtu ambaye anamkubali sana Diamond, pengine ndo maana Diamond akiweka mkwanja.
Mimi namkubali Diamond kwa sababu Diamond anajituma, anafanya kazi, ameweza kuonesha mwanga ambao watu wengi waga hatuwezi kujitoa mwanga kwenye jambo fulani ambalo watu wengi waga wanaogopa. Mimi nijitoa mwanga kwenye comedy, sio kwamba wafanyaji hawakuwepo, walikuwepo watu walikuwa wanafanya, lakini mimi nijitoa mwanga nikatengeneza thamani yangu ambayo hiyo thamani sasa imekuja kuonekana. Diamond alijitoa akatengeneza thamani yake, imeonekana kwenye Bongo Flava, si ndio? Namkubali Diamond kiasi ya kwamba yeye na anachokifanya mimi naona ni sahihi. He has done it all. Yani amefanya, ametengeneza thamani, na mimi natamani nikikaa kwenye comedy hivi nione thamani kama hiyo, yani kwenye comedy nione thamani kama hiyo, mchekeshaji analipwa billions of money. Diamond alitweet juzi anasema analipa, amesaini mkataba wa bilioni 11, si ndio? Mchekeshaji nani alishai kuposti mkataba wa shilingi bilioni 1? Tuachane 11, bilioni 1. Ucheshi ulianza na enzi za mzee wetu mzee Majuto, Pwagu na Pwaguzi. Miaka hiyo walianza, lakini leo hamna bilioni 11 iliyosainiwa. Diamond mziki ulianza na Bongo Flava ilianza na akina Sugu, sijui akina nani, akina Professor nani, unaelewa? Leo Diamond anaongelea bilioni 11. Kwa nini siwepo kwenye comedy? Itakuwepo mzee. Kwa mtu aliyeweza kufanya transformation hiyo kwenye mziki, akiamua kushirikiana na wewe kuambia mdogo wangu fanya 1 2 3, tufanye 1 2 3 angalau na comedy ifike sehemu, unakataa vipi?
Okay, Coy kusema kwamba nakubali Diamond, hauoni kama unajenga matabaka ya baadhi ya wasanii ambao wanakubali Cheka Tu, labda ukuona kwamba umeonyesha mapenzi yako kwa Diamond?
Kwani nikisema namkubali Diamond nimesema namchukia mtu? Mimi namkubali rais wetu Mama Samia. Nimesema nawachukia viongozi wa serikali wengine? Hamna. Ukishamkubali mtu haimaanishi unamchukia mtu mwingine. Namkubali Diamond kwa alichokifanya, na wakubali wasanii wengine pia kwenye wanachokifanya. Ungenitajia mtu mwingine ningekuelezea na yeye sifa zake. Umenitajia Diamond, sasa mimi nitamtaja Chege.
Ukinitajia Diamond nitamwongelea Diamond. Ukinitajia Nature, Juma Nature, nitamwongelea Juma Nature. Leo umenitajia Diamond na mnaongelea Diamond, ndio maana nikasema namkubali Diamond kwa 1 2 3 aliyofanya. Ukiniongelea Juma Nature nitakwambia Nature, saa Nature namkubali kwenye 1 2 3 4 5. Period. Atakayeweza kunichukia kwa sababu nimesema nimkubali Diamond, hizo ni personal, huwezi kuziondoa. Lakini mimi siamini kama kuna msanii anaweza kunichukia kusema namkubali Diamond. Kwa sababu hata wasanii wengine ambao wanaweza kunichukia mimi, wao personally mimi nishawaambia na wakubali. Mimi unajua mimi nishai kumwambia Fid Q namkubali. Ila haikuwa ni media. Hakuna media iliyokuja hapa ikanimentionia, oya vipi kuhusu Fid Q sijui kafanya nini. Kila tukija hapa Diamond, Diamond, Diamond. Kwa nini simkubali Diamond? Namuongelea mtu ambaye ameletwa kwenye peji ya saa hiyo. Kwa sababu huwezi kuniuliza unamkubali Diamond alafu nikwambie unajua mimi kiuchila bwana, nitakuwa nimekujibu swali lako. Namkubali Diamond kwa sababu umemwongelea Diamond.
Mimi ningependa kufahamu kwamba kwa nini Cheka Tu Search mmepeleka kwenye majiji tu na sio mikoa mingine.
Tumalize jamani, na wa interview.
Kwa nini majiji?
Natafuta neno la Kiswahili, la Kiingereza, la Kiswahili kizuri. Hatuwezi kuanza na Tanzania yote kwa pamoja, bup, ni uongo. Hata si wenyewe tutafeli. Na ndio maana Cheka Tu kama comedy platform ilianzia Dar tu. Ilifanyika Dar miaka 4. Leo ndo tunaanza kusema sasa tunatazamia kwenda mkoa fulani, mkoa fulani, mkoa fulani. Kwa hiyo ni katika kukua, lakini hatuwezi kukua kwa pamoja tukawa wakubwa wa Tanzania nzima na East Africa wote tukawa tunafanya show kote. Utakuwa ni uongo. Kiuhalisia ni mikoa michache kwanza, then tutakuwa na kwenda mikoa mingine. Niamini mimi, tutafika mikoa yote na tutafika East Africa. Yaani kuna siku tutakuwa tunafanya comedy search East Africa, ambao tutaenda Kenya, Rwanda, Burundi, kote watazungumza Kiswahili, kote watazungumza Kiingereza, ili mradi jukwaa la comedy lifike mbali. Yeah.
Okay, mimi nafikiri tumemaliza. Shukrani sana kwa time yako.
Asante sana, peace. Leo Diamond anaongelea bilioni 11. Kwa nini siwepo kwenye comedy? Itakuwepo mzee. Kwa mtu aliyeweza kufanya transformation hiyo kwenye mziki, akiamua kushirikiana na wewe kuambia mdogo wangu fanya 1 2 3, tufanye 1 2 3 angalau na comedy ifike sehemu, unakataa vipi?
Okay, Coy kusema kwamba nakubali Diamond, hauoni kama unajenga matabaka baadhi ya wasanii ambao wanakubali Cheka Tu, labda ukaona kwamba umeonyesha mapenzi yako kwa Diamond?
Kwani nikisema namkubali Diamond nimesema namchukia mtu? Mimi namkubali rais wetu Mama Samia. Nimesema nawachukia viongozi wa serikali wengine? Hamna. Ukishamkubali mtu haimaanishi unamchukia mtu mwingine. Namkubali Diamond kwa alichokifanya, na wakubali wasanii wengine pia kwenye wanachokifanya. Ungenitajia mtu mwingine ningekuelezea na yeye sifa zake. Umenitajia Diamond, sasa mimi nitamtaja Chege. Ukinitajia Diamond nitamwongelea Diamond. Ukinitajia Nature, Juma Nature, nitamwongelea Juma Nature. Leo umenitajia Diamond.